Kwa hatutamlimit ataweka wapi, lakini yeye kuangalia kutokana na jicho lake la ukijana alilonayo kwenye future yake ndani ya dakika 3 anaweza akatuambia nini.
Ndio.
Kwa hiyo hii haitakuwa hatafanya live session, itakuwa pre-recorded alafu anaitumia kwetu. Eligibility yake, vigezo, mtu nani ambaye anaweza kuparticipate kwenye Voice of the Future? Mtu yoyote ambaye ana sifa za kujiunga certificate ama diploma ya hii journalism and media production, ambapo kwa waliomaliza kidato cha 4 ni principal pass 4, D4, maana yake asiwe, lakini zisiwe kwenye masomo ya dini.
Ndio.
Na kama ni advance awe na principal pass moja tu anaruhusiwa.
Okay.
Yes, na kwa nini tumeweka kigezo hicho? Kwa sababu kwenye package ya zawadi kuna scholarship, na scholarship maana yake uje kusoma. Kwa hiyo haita make sense kama mtu hauna vigezo vya kujiunga certificate afu tunakupa scholarship. Kwa hiyo tumeweka hivyo kwa sababu kwenye package ya zawadi kuna pesa taslimu, lakini pia kuna scholarship. Na yes, huyu mtu atakuwa evaluated kivipi?
Okay.
Tutaangalia depth ya content yake kwa sababu ndio hizo tumesema ndani ya dakika 3. Visual quality pia tutazingatia, pronunciation, jinsi unatamka maneno yako, tunavyokusikia wewe.
Ndio.
Yes, lakini jinsi unavyo deliver hiyo message ambayo unayo, yani all the confidence kwa ujumla. Lakini pia unaweza ukaapply wapi? Kuna website yetu ambao this media challenge pia tumekuja hapa kama ku create awareness, lakini tayari tumesha post kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo mtu akiingia hayo yote tunayoyaelezea hapa atakuta kila kitu kimekuwa highlighted, kila kitu kinakuwa kimeandikwa hapo. Kwa hiyo ni one of the categories. Naomba mwenzangu aelezee category nyingine, alafu tutaendelea mpaka tutakapozimaliza zote tano.
Ziko tano.
Yes, ziko
Ungeelezea mbili ukamwachia kaka akamaliza.
Okay, sawa. Category ya pili ni short film production. Naona jina it is very self-explanatory kwamba theme yake ni kama beginning of change, kwa sababu hii kozi pale sisi ni mpya, kwa ni kama mwanzo wa kitu kipya. Kwa sababu tunataka tuone mwanzo wa mabadiliko, hiyo ndo theme. Kwa filamu ataproducia wapi, ataweka watu gani, that's up to the huyo contestant mwenyewe atakavyoamua. Lakini eligibility ndio category criteria ni zile zile ambazo nimetaja kama za kwenye Voice of the Future, lakini tutaangalia creativity yake, storytelling, jinsi amefanya. Lakini like I've said, it is just a short film, kwa hiyo ikiwa kama dakika 5 hivi, kama unaweza kuweka chini ya hapo sawa, lakini tumeweka maximum time kwamba ni dakika 5. Tunataka tuone ka film kazuri tu ka dakika 5.
Ndio.
Yes, application yote naye anaweza aka-apply through website ambayo tumeiweka kwenye social media zetu, na tukimaliza zote tutawatajia hizo social media platform ni zipi. Kwa hiyo ndo kipengele cha pili.
Cha pili.
Okay, ndugu mtangazaji, mimi naomba kuendelea kutangaza fursa hizi ambazo tumezileta kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Category nyingine ambayo inafuata ni photojournalism, ambayo kwenye hii category tunahitaji mtu ambaye atashiriki awe na tengeneze picha tano.
Ndio.
Picha zinakuwa ni maximum tano, na theme ya hii photojournalism inakuwa ni zile photos ambazo zinakuwa ni vitu around us, vitu ambavyo kwenye mazingira yetu, na ni vitu gani ambavyo tutaangalia kwenye hizo picha tano ambazo mshiriki atakuwa amezileta. Tutaangalia ile quality ya picha, lakini ile expression au impression ya ile picha ambayo mtu ameweza kuleta. Lakini kitu kingine ni clarity of descriptions, kwamba yale maelezo yako ambayo umeweka kwenye ile picha yako vizuri na yanaeleweka, mtu anapoangalia ile picha then anapata maana ile picha. Lakini kwenye hivyo tunahitaji pia mtu aweke maelezo ya kila picha, ambayo maelezo au maneno yake yanatakiwa yasizidi maneno 100. Yaani maximum inaweza kuwa chini ya 100, lakini maximum yawe 100 kwa kila picha. Kwa atapiga picha zake vizuri, then ataweza kufanya submission kupitia kwenye website yetu ya chuo ambayo tutakuja kuisema hapo baadaye. Lakini pia category nyingine ambayo ipo ni Creative Media Writing Challenge, ambayo hii hapa ni kwa wale watu sasa ambao wanaweza kuandika, wanaweza kutunga stories, script, wale storytellers na ambao wanaweza kuandika vizuri.
Okay.
Kwenye hii hapa theme yake ni the world transformed by social media, all truth and the falsehood in the digital age. Kwa hiyo ndo kwa tunaweza tukasema kwamba kwa Kiswahili tunaangalia mabadiliko ya dunia kwenye upande wa zile media, Au mitandao ya kijamii, lakini pia ukweli na uongo ambao unapatikana kwenye hii digital age ambayo tunasema kizazi cha leo. Hiyo ndio theme yetu. Lakini kwenye hii hapa ni kwamba mtu ataandika logical article au column, mtu ataandika article yake kwenye hii category ya Creative Media Writing Challenge. Lakini tutakuwa tunaangalia vigezo gani? Iwe na creativity, iwe na storytelling ability, iwe na media ethics ambayo tutaviangalia, iwe na technical excellence. Hivyo ndio vitu ambavyo tutaviangalia kwenye hiyo category. Kwa hiyo hiyo ndio category mbili ambazo nimeweza kuzielezea katika zile category ambazo tunazo. Naomba pia mwenzangu aweze kuendelea kwenye category ambayo imebaki.
Category ya mwisho kabisa katika challenge yetu ni news writing, uandishi wa habari. Na theme yetu inasema Untold Stories of My Community. Kuna dhima na maudhui nyingi ambazo huwa zinajadiliwa kwenye jamii. Lakini tunataka kuona mwanafunzi ambaye ataenda high and above kutuelezea ni kitu gani ambacho anadhani hakijazungumziwa vya kutosha kwenye jamii yetu, lakini kina athari au kina mchango mkubwa katika jamii yetu. Kwa hiyo hiki ni kipengele cha news writing, mtu ataandika, lakini ma characters zisizidi 1000. Habari fulani hivi, short and sweet, inayohusiana na untold stories of my community. Tuone hasa ule muunganiko wa uhalisia kati ya hiyo habari na jamii yetu ya Kitanzania.